Tujue nini bwana? My Status kama My Status, kawaida yetu sisi ni kupita mtaani na kuangalia vile vitu ambavyo vimekuwa hot na sisi tunaenda kupita navyo, au sio? Utakuwa na mwenye mtangazaji wako ananiita kwa jina la Eze Nice, bila kusaidi long side niko na bidada bwana.
Queen Precious.
Anaenda unaweza.
Queen Precious.
Kwa hiyo usichoke, usiondoke. Cha kufanya sasa, ingia kwenye simu yako bwana, andika Matukio Daima. Ukienda pale YouTube andika Matukio Daima. Kwa hiyo ukishaandika Matukio Daima moja kwa moja bwana utakuwa umeshaipata YouTube account yetu nini na vitu kama hizo. Ukishaipata YouTube account yetu nini, usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe pale bwana unakuwa umeshaingia moja kwa moja kwenye mtandao wetu. Hali kadhalika unaweza ukaingia kwenye Play Store nini, ukaenda kwenye Play Store pale ukaandika Matukio Daima, ukapakua nini app yetu ukaipata, ukawa kwanza kabisa kupata. Sasa bwana, leo hii kama unaona huku chini bwana, hii wanaita Samola nini, na magari yanakuwa yanapandisha moja kwa moja yanakuwa yanaingia mjini. Huu ndio mlima wa Ruaha na vitu kama hizo. Pembeni yangu kuna kazi nyingi sana ambazo zinaendelea nini, kuna mashine za kusaga mchele nini. Kwa hiyo hapo ndio naingia ingia mjini bwana, hali maarufu kwa Neli na nyama choma bwana. Neli nyama choma bwana, kipindi hicho ndio kwa anapatikana hapa bwana, au sio? Tunakufahamu vitu vingi sana, vitu vingi, na kwa nini leo hii tumeamua kufunga safari kuja huku, na utaenda kujua nini kimetuleta huku nini. Kikubwa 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 kama kikubwa, kipindi chetu cha My Status bwana kina majambo mengi, au unaambiaje?
Kina majambo mengi sana, unaelezea kuhusu maisha yako.
Yeah.
He or she want to know your status, what your status in your life, jamii nzima na nini hivyo. Karibuni sana.
Na mida hii hapo bwana ni mida ya lunch, kwa hiyo maeneo haya hapo bwana ni jambo la kawaida sana kukutana na tofauti tofauti, wanapata msosi na mambo kama hayo. Kwa hiyo na sisi bwana tumetoka kwa tulikotoka, tukaamua leo hii tuje tufanye jambo kubwa sana hapa Samola hapa kwa Neli Nyama Choma. Kwa hiyo wafuatiliaji wetu wa kipindi chetu bomba cha My Status bwana, leo hii kuna jambo zito sana. Au
Yeah, tunakuwa na mtu muhimu sana, mtu maarufu sana, atatueleza kuhusu maisha yake, kuhusu status yake, anawezaje kumaintain vipi maisha yake pamoja na jamii. Karibu sana.
Mi naitwa Jesca Msambatavangu.
Nashukuru kukufahamu. Wewe ni nani katika jamii?
Mjasiriamali.
Mjasiriamali. Nimefurahi pia, mimi pia mjasiriamali.
Okay.
Nafurahi kuona mwanamke mwenzangu unachacharika. Watu wanataka kujua Madam Jesca ni nani katika jamii.
Ya, katika jamii ya Iringa wananifahamu kwa sababu ni mjasiriamali. Ninavyosema mjasiriamali maana yake ni mkurugenzi wa shule. Namiliki shule za Star ambazo ni shule za boarding kuanzia nursery, shule ya msingi, tuna sekondari pia. Lakini pia nafanya biashara nyingine ndogo ndogo, lakini pia nalima. Hizo ndo kazi zangu nazozifanya. Lakini wakati fulani pia unaweza kuniona kwenye siasa.
unaweza vipi kugawanya muda wako kulima, kugawanya muda wako kwenye shule, kwa sababu ni mkurugenzi pia wa shule ya Star International School, na unaweza vipi kugawanya muda wako kwenye siasa?
Yaani kwa kawaida unapokuwa kiongozi wewe unafikia malengo kwa kutumia watu wengine. So unatakiwa ukafanye wewe. Yaani haiwezekani kwa mfano rais eti ashughulike na majukumu yote. No, anasimamia kila kitu kwenye nchi, majeshi, biashara, huduma za jamii, lakini sio kwamba yeye anafanya vyote. Kwa hiyo na mimi ni kiongozi kwenye kampuni. Kwa hiyo unapokuwa mkurugenzi, na mara nyingi kampuni inakuwa na biashara nyingi nyingi chini yake. Kuna hayo mashule, kuna biashara za maduka, mnalima, mnafuga. Lakini sio kwamba wewe ndio unatakiwa ukalime. Unafanya siasa, sio kwamba unatakiwa wewe ufanye hivyo vitu vyote, no. Wewe unakuwa ni mkurugenzi, maana yake ni top manager, au unakuwa ni mtu ambaye unasimamia kazi zote zinazohusu kampuni na labda unazitolea maamuzi, unaona? Lakini sio unakuwa ni mtendaji. Chini yako kunakuwa na mameneja wasaidizi wako, na chini zaidi tena kunakuwa na mameneja. Kuna kitu tunakiita mgawanyo wa kazi au majukumu. Na siku hizi bahati nzuri kuna maendeleo ya kisayansi. Kwa hiyo activity zangu zote niko nazo kwenye simu.
Yani
Kwa hiyo nikitaka kujua Dodoma kinachoendelea nafungua simu yangu, shuleni kinachoendelea nafungua simu yangu. Na wale mameneja wangu wanajua kila ikifika muda fulani wanatoa ripoti saa 10:30 wanatumia ripoti zote, nini kimeendelea shuleni, kipi kinahitaji mimi niamue. Na vitu vingine unatakiwa kuviweka, yani kila kitu unakitengeneza kinakuwa kinajiendesha chenyewe kwenye utaratibu wake.
hivi Madam Samani, wewe umetoka katika familia ya kitajiri ama ya hali ya chini?
Ya kati.
Yani kwa ina maana ya mapambano yote umepambana mwenyewe.
Kwa sababu mimi mamangu ni mjasiriamali mdogo, lakini babangu alikuwa pia ni mwalimu mkuu.
Alikuwa ni mwalimu, so ni familia ya kati yenye kipato cha katikati.
Kwa hiyo ina maana na wewe umesogezewa tu bwana madam hivyo, ama umepambana mwenyewe kuvitafuta?
Mimi hivi nimevitafuta mwenyewe kwa sababu kama babako akiwa mwalimu utalisi nini kikubwa? Elimu sana sana. Kwa yule mzee alichokuwa ananifundisha ni elimu.
Yaani
Unajua watu wengi unaoona mawaziri hawa baba zao walimu. Unaona hata marais, kwa sababu tuna Rais Magufuli ni mwalimu, Rais Nyerere alikuwa mwalimu. Unaona Rais Mwinyi ndio alikuwa mwandishi wa habari. Naye alishakuwa mwalimu. Kwa hiyo unakuta walimu wanazaa watoto wakubwa sana, lakini wao wenyewe wako kwenye maisha, ndio baraka wanazopata kama walimu.
Asante sana. Nimeona pembeni kuna na mzee ni
Mwalimu wangu huyu wa chuo kikuu anaitwa Dr. Chachage.
Dr. Chachandu.
Sio Chachandu, Chachage.
Dr. Karibu sana bwana.
Kwa nikwambie, unavyoona mimi naenda kwenye biashara vizuri, ujue hawa ndio waliotujenga sisi kasa shule, kwa tunasoma chuo kikuu, ndio alikuwa mwalimu wangu wa biashara.
Kwa ni lecture.
Mwadhiri anaitwa.
Baba, umetokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Njombe, lakini nilizaliwa Iringa.
Njombe. Iringa hapa hapa.
Nilizaliwa Iringa kwa sababu Njombe ilikuwa sehemu ya Iringa. Tuligawa tu baadaye. Kwa hiyo mimi ni mkazi wa hapa Iringa na mwenyeji, nimesoma hapa Iringa. Unaona, na nimekulia hapa Iringa na nafanya kazi hapa hapa Iringa.
Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako baba. Sababu leo sio kipindi chako sana, ni kipindi cha madam, lakini kwa bahati nzuri kwa sababu tumekukuta mlikuwa mnakula kidogo. Kwa hiyo sio vizuri kama tukaunganisha kwa pamoja. Nataka nifahamu we madam, kama madam, toka ulivyoanza kumuona kipindi unavyomfundisha na sasa hivi kuna tofauti gani kati ya zamani na sasa hivi? Tofauti nataka uniambie kitabia, kama amebadilika au amekuwaje, wewe unamuonaje?
Yani labda niseme kwa lugha nyingine ni kwamba yani ana atomic behavior, yani zina multiply, yani wewe, yani kitu ambacho tulifundishana shuleni actually hivi yeye sasa hivi ndo ananifundisha practically kwa sababu
Kwa hiyo amekuwa
yeye amekuwa, kwa sababu yeye alivyojifunza amevifanya kwa practice, vimekuwa vikubwa, yani vimekuwa yani kama atomic nani hivi, unaona, vimekuwa maradufu.
maradufu.
Kwa hiyo sasa sisi tunaweza kujifundisha kwake na ndo anatufundisha biashara practically sasa, baada ya kwamba sisi tulikaa naye darasani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa yani kujifunza kidogo, lakini aka practice kwa kiasi kikubwa, na alafu na wale ambao wamemfundisha wanakuwa wanafunzi wake tena.
Mimi nimefurahi kama mwanamke kutokana na historia yako fupi ya maisha yako ukiwa kama mwanamke, nimefurahi sana. Unawaambia nini wanawake ambao wako tu mtaani?
Ya, wanawake naambia tu kwamba wanawake wana shida kubwa. Sasa hivi tumestruggle sana wanawake, na mimi niseme kwa Iringa nilikuwa pioneer wa kuhakikisha kwamba wanawake tunabadilika, kuwafundisha mambo ya ujasiriamali. Niliandaa semina nyingi sana Orofea, tukawaita watu wakaja wakafundisha kutengeneza sabuni, ufugaji bora wa kuku.
Nilikuwepo
Ulikuwepo eh? Basi safi. Kwa hiyo tuliwafundisha wanawake vitu vingi, kufanya packaging ya vitu vyao wanavyotengeneza, kuvitengeneza katika usasa. Na sasa unakuta wanawake wako sharp.
sana.
Wanauza sana biashara, wanatembeza, wanawake wanauza uji, wanawake wanauza ndizi, wanawake wanafanya kila kitu. Wale wanaosuka wanasuka, wanapamba, yani kama hivyo. Kwa hiyo wanawake wana shida kubwa. Sasa shida imehamia kwa wanaume. Sasa tutakuwa na mchakato mwingine wa kuhakikisha kwamba na vijana wetu wa kiume nao wanarudi kwenye status. Wapo wanaojitahidi, lakini vijana wetu tunatakiwa tukae nao na tuseme nao.
Okay.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu wanawake tuendelee kukaza buti, maisha ndo haya, basi Mungu atatusaidia.
Okay, sawa. Unawashauri nini au unawaambia nini wale wanawake ambao wapo tu, au kuna wadada siku hizo wanaitwa Maslay Queens, wamekaa tu, wao hawana kazi, lakini ukuta wanapendeza, wanafanya, unawashauri nini?
Kwani Slay Queen ni mtu anayekaa tu au anayecheza cheza mle anapamba mkanda au?
Kuna wale wadada wapo tu, yaani unakuta yeye yupo tu, hafanyi kazi yoyote, hajishughulishi na kitu chochote, lakini unakuta anapendeza, ana simu nzuri, ana nini, yupo tu, unamwambia nini?
Kwanza kazi anakuwa zile simu anapata.
Ndio hapo sasa.
Mimi ndo sikuelewi wewe sasa.
Wapo watu wa hivyo.
Okay, mimi nafikiri atakuwa na kitu anafanya. Labda tukubaliane kwamba labda anafanya kazi isiyo ya halali. Manake kazi ni shughuli yote ya halali.
Ndio.
Sasa huyu ana simu, anapendeza, amejilemba, anavaa nguo nzuri, halafu hana kazi. Kazi anayo inawezekana isiwe tu ya halali.
Halali.
Labda sasa kama sio kazi ya halali ndo kuna namna nyingine.
Unamshauri nini mtu kama huyo?
Nachomshauri wale wasiokuwa na wasiwasi, yani kwa mfano waje kwetu. Kwa mfano sisi tunaweza kusaidiana wenyewe kama wanawake. Wewe unaona unataka kufanya kitu fulani, Unaweza kuniona madam ukaniuliza, madam, mimi na shida hii, nitaka hivi, mwenzako sijui nifanye nini, nina hiki nataka kufanya hiki, au na wazo hili nashindwa. Hapo tutakuwa tunashauriana. Lakini tukisema kuna semina za ujasiriamali, wao wanatokea, sababu kule ndio huwa tunafundishana sasa namna ya kuanzisha biashara, biashara hadi ya mtaji wa 2000, na hata kama hata una mtaji, kuna biashara hazina mtaji, zinahitaji nguvu yako tu. Wewe kafuate misasati polini ndio tayari uje uuze. Hiyo ni biashara ambayo inahitaji nguvu zako. Kama umeamka mzima, nenda katafute biashara, kafanye biashara.
Katika watu ambao ukifanya nao kipindi kidogo ndio uwe makini sana. Huyu madam bwana, madam ana afu kwanza madam ana maswali magumu sana. Unajua maswali ya madam kama hujaelewa vizuri unakuta yani mimi mtangazaji lakini nakuta kama yeye anaanza kunioji sasa mimi bwana. Kwa hiyo yote yote bwana, tuko na madamu wetu, dada yetu, mama yetu. Sisi ni vijana wake ambao hata sisi wenyewe amekuwa akitusaidia mambo mengi sana. Amesaidia vitu vingi sana, vitu vingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kama Mungu atajalia nini, najua mna hamu sana tuje naye mtaani. Tutakuja naye mtaani kama Mungu akijalia, tutakuja naye mtaani. Na bila kusahau niko na lecture yangu hapa. Mwisho wa siku nini bwana, tutakuja naye kufanya naye kipindi.